Pamoja na jitihada za wadau wa serikali ya Zanzibar kuhamasisha jamii juu ya kuzuia ukataji wa miti kiholela hali na kuharibu mazingira na vioto asili, jitihada hizo bado zinakumbana na changamoto mbalimbali kutokana na ongezeko la uharibifu mkubwa wa misitu ikiendelea visiwani Zanzibar. Hali hii kwa sasa visiwani Zanzibar imekuwa na athari kubwa, inaendelea kujitokeza kukosa mpangilio wa mvua na kupanda kwa joto na maji ya bahari katika maeneo ya kilimo. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Abdalla Pando kutoka Zanzibar.
Madhumuni ya shughuli yetu ya leo hii ni mdahalo ambao ni mwendelezo wa mafunzo yetu kuhusiana na sera.
Ni wakati wa kongamano la wanafunzi wa skuli mbalimbali za mkoa wa Kaskazini Unguja lililoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhi Mazingira katika mkoa wa Kaskazini MECO, kongamano ambalo limelenga zaidi kuwapa taaluma wanafunzi hao juu ya umuhimu wa kuhifadhi misitu itakayozuia majanga na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, kaimu afisa elimu mkoa wa Kaskazini Unguja Maulidi Nafasi Juma anasema licha ya kuchangia pato la nchi kupitia utalii, uwepo wa misitu bali ni muhimu kwa usalama wa maisha ya watu wenyewe kimaisha.
Nazi imekwisha, miembe inakwisha, mizambarau haiko. Sasa tutafika wapi? Sisi tumekuja tumeirithi ile miti, tumeikuta wazee huko nyuma walipanda wakaitunza, lakini sasa hivi sisi tunafanya nini? Tunaihamisha, wala hatupandi mengine. Kwa hiyo kilichobakia maeneo yetu ni jangwa. Sasa tunachoomba tuipate hii taaluma, tuifanyie kazi.
Hali halisi ya ukataji wa miti ovyo, uchimbaji wa mchanga unaoendelea kwa kasi imekuwa ni changamoto zinazotishia uwepo wa majangwa na ukosefu wa maji kwa wananchi wa Zanzibar. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhi Mazingira mkoa wa Kaskazini Unguja MECO, Musa Ali Makame, anasema wananchi wengi visiwani hapa wameanza kuathirika na hali hiyo inayohitaji jitihada za makusudi ili kunusuru wananchi hao.
Kwa hivyo athari kwa kweli ni kubwa, kwa sababu hata swala zima la kilimo limepungua, mazao yamepungua kwa sababu mvua nayo imepungua. Kwa hivyo namna ile support ya kilimo haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo mavuno yamekuwa ni kidogo kwa sababu hakuna umeaji wa masuala ya mvua, lakini pia unakuta sasa kwamba shughuli za watu nazo pia zinaanza kubadilika.